Binadamu ana tabia, na mimi nakupongeza Mussa, usiache tabia hiyo. Mgombea wa ACT alikuwa mgonjwa Maalim Seif. Mussa kenda msalimu, wakapiga picha pa. Toka hapo wanaandika kwamba Mussa andaa utaratibu wa kuhamia ACT. Wewe. Nikampigia Mussa nikamuuliza, mjomba, yanakwendaje? Akasema siwezi kuhama hata siku moja, hawa wanataka biashara. Na asubuhi yake akakanusha. Leo kuna watu asubuhi nimemwambia RPC waachie watoke, wako wane wametiwa mahabusu tangu juzi, kisa wamechana mabango ya mgombea ubunge. Wanaulizwa wanasema tulitumwa na Mussa. Mussa huyu si unafiki usio na sababu. Kuchana mabango ni kosa la jinai, ukikamatwa unafungwa na lwako. Wala usisingizie Mussa, wala toa hofu hilo. Mimi siamini na wala sisadiki, ni maneno ya mitaani. Na wale wote kama alivyosema Mussa Kalomo Nchocho wamemuona jukwani. Huu ndio mkutano wa Chama cha Mapinduzi. Sasa wewe mgombea si wako, umekazana tu. Wewe vipi? Wewe nikupongeze sana Mussa, yatasemwa mengi, achana nayo. Na wale vijana zamani walikuwa wakisema wanachonga sana juu yako, achana nao, wanachonga sana juu yake, achana nao, shika msimamo wa chama. Umri wako bado, nchi yetu kubwa, CCM ina vyumba vingi, ukikosa sebleni kata chumba cha uwani.
Igalula na Kigwa. Nimeamua kuja leo kwa sababu ya kufuta baadhi ya maneno ambayo yalikuwa yapo. CCM oye! Mimi ni mwana CCM safi na nitahakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda katika jimbo la Igalula. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe unafahamu historia yangu. Amezungumza mjomba wangu Mfutakamba. Kabla ya Mfutakamba kuwa mbunge, mama yangu Mama Ntimizi alikuwa ni mbunge wa jimbo hili kwa kipindi cha miaka 15. Ni heshima kubwa sana Wanaigalula waliipa familia yetu. Lakini bado na mimi nimefanya kazi ya kuleta maendeleo na wana CCM wenzangu na wananchi wa Igalula katika kipindi cha miaka 5. Ni heshima kubwa sana sana kwangu mimi. Lakini kabla ya hapo nilikuwa mwenyekiti wa CCM wa wilaya. Ni heshima kubwa pia chama ilinipa. Ndugu zangu, nataka niwaambie, pilipili iliyo shamba ya kuwashia nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepita katika michakato, chama imeleta mgombea. Sisi wengine hatuna budi kumuunga mkono. Niwaombe wale wote ambao walikuwa na mapenzi mema na mimi, najua wapo wengi, uongo kweli? Tukiunge mkono Chama cha Mapinduzi, tumuunge mkono Venant ili aweze kushinda ubunge katika jimbo la Igalula. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, na kabla sijaomba kura hizi tatu, niseme kwamba kampeni zetu jimbo la Igalula, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni nyepesi sana sana sana. Ni nyepesi kwa sababu gani? Mwaka 2015 tulipewa ilani madiwani, mbunge na Mheshimiwa Rais. Kuna mambo tuliambiwa tufanye katika jimbo la Igalula. Nataka nikuthibitishie Mheshimiwa Mwenyekiti, tumefanya mpaka ziada katika jimbo la Igalula. Madiwani tuliokuwa nao, mimi kama mbunge, Wananchi wenzetu kwa mkono, kwa jinsi walivyotuunga mkono. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa ni kuja kuwakumbusha tu baadhi ya mambo na kutupa kura za Chama cha Mapinduzi. Uongo kweli? Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa tulipo palikuwa pana shida kubwa ya sekondari. Tulivyoingia madarakani tuliahidi sekondari itatengenezwa na itasajiliwa. Haikuchukua muda, sekondari mnayo hakuna? Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa kuna shida ya umeme, baadhi ya maeneo kulikuwa hakuna umeme. Leo Kigwa 99% kote kuna umeme. Uongo kweli? Mheshimiwa Mwenyekiti, nimemleta Waziri Mbarawa hapa jimbo la Igalula. Tulikuwa tupo katika mradi wa maji ya Ziwa Victoria. Mheshimiwa Mbarawa alikuja hapa na akatuthibitishia, na ninavyozungumza Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeshatengewa bilioni 12 za kuleta maji ya Ziwa Victoria hapa Kigwa na kata 4 za Igalula, Goweko na Msololo. CCM oye! Yako mambo mengi. Leo tunazungumzia barabara hii. Nimetoka Dar es Salaam leo, barabara ya lami imefika Makungu, tumebakisha kilomita kama 15 iweze kukamilika. Ndugu zangu wana Kigwa, niwaombe tarehe 28 mwezi wa 10 tusifanye makosa. Mheshimiwa Rais amekuwa muungwana sana kwa Wanaigalula. Alipita hapa tulimueleza shida ya maji, alipita hapa tulimwambia kuhusu vituo vya afya, alipita hapa tulimwambia kuhusu sekondari yetu, alipita hapa tulimwambia kuhusu barabara yetu. Ameyatekeleza yote, hatuna sababu ya kutompa kura. Kigwa lazima turudishe shukurani kwa Mheshimiwa Rais kwa kumpa kura zote za ndio tarehe 28. Lakini vile vile hawezi kufanya kazi na mtu ambaye sio wa CCM. Tumpe mbunge wa CCM, tuwape madiwani wa CCM ili kazi iendelee kufanyika vizuri ya kuleta maendeleo katika jimbo letu la Igalula. Wale ambao watampa kura Magufuli wanyooshe mkono juu. Magufuli oye! Venant oye! Madiwani oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, haya ndio maneno yangu. Mengine ukiyasikia ni maneno ya Kalomonjocho. Asante sana, nashukuru sana.